Kuanzia leo wewe sio mke wangu tena. Nimekuacha talaka 3.
Kwani mimi nimekukosea nini?
Oh, hapa hamna makosa. Yaani mimi na wewe ni basi.
Anafitinisha ndoa, chepuko, anaiba umesa watu, chepuko, kutwa kuchana danga, chepuko. Oh, chepuko wewe, chepuko, chepuko wewe, chepuko, ah, chepuko mama, chepuko, chepuko niachie mai wangu. Anafitinisha ndoa, chepuko, anaiba umesa watu, chepuko, kutwa kuchana danga, chepuko, hatulii kwenye nyumba. Chepuko.
Kwa hiyo leo nakuwa unaanza na hizi, kesho nikija na unakufahamisha jinsi ya kuunganisha maneno na kutunga sentence, na unatunga sentence kupitia herufi hizi hapa. Umeelewa eh? Basi usijali, hii karatasi nitakuachia wewe ili uendelee kufanyia mazoezi. Kesho nikija nataka hizi ziwe kichwani.
Karibu. Ngoja.
Haya, kasikilize uje.
Habari yako?
Safi.
Karibu.
Asante.
Naam, niambie.
Nikuja kusalimia, alikuwa anapita tu hapo, nikawa nije kusalimia.
Oh. Asante sana. Na nimefurahi kusikia hivi.
Haya, sawa basi, sikai sana kwa sababu nimekuja ghafla, nisikusumbue.
Sawa, nimefurahi kukuona.
Haya, asante.
Karibu.
Asante.
Kwa hiyo umenielewa eh? Kwa hiyo karatasi utabaki nayo, kesho nikija uje ufanyeje? Unisomee vizuri. Kwa hiyo hii sio nakuachia uni, nakuachia ufanyie mazoezi ili kesho nikija hizi ushazi cream tunafuata hatua nyingine. Sawa eh?
Sawa.
Kwa hiyo hizi cream vizuri, kesho tuende hatua nyingine. Haya, sawa.
Nimeelewa.
Kipi kingine hujaelewa?
Kwa leo nimeelewa. Labda kwa hizi hapa nitajitahidi kuzihifadhi vizuri.
Kwa hiyo kesho saa ngapi tena?
Mimi nafikiri tuweke muda kama wa leo, kwa sababu kwanza ni muda mzuri ambao umetulia, tunasoma kwa utulivu.
Ah, sawa. Basi mi kesho nitakuja muda kama wa leo. Kwa hiyo hii nakuachia, umeelewa eh?
Kwa hiyo unaondoka?
Eh, mi naondoka.
Sawa, asante sana. Mungu akubariki.
Haya, basi hamna shida, usijali.
Mtu mzima, mimi nafikiri kila kitu kushakiona, hakuna ulichokuwa hujakiona. Hapo tumefikia sehemu nzuri kabisa. Sasa ninachokuomba, nyumba yangu, mazingira ya usafi ujitahidi. Maana yake baba, hizo nguo ulizovaa sikufahamu kama wewe wafanya kazi sokoni au wafanya kazi kwenye mitaro. Sasa ninachokuomba, nyumba yangu ikae vizuri, mazingira mazuri. Na nikisikia baba tupo tofauti, basi najaitia kufuli ile. Tena natafuta lile nyororo hasa la meli naitia. Sipangishi tena. Mie sipangishi nyumba yangu kwa kuwa nina shida au ziki. Mie hapa Unguja nina nyumba, lakini pia nina kiwanja. Na huko Pemba kunjia mabanda yangu. Wanaingia ng'ombe kina wakila majani tu basi. Na hawa unaowaona hapa, hawa madalali. Huyu na yule pale, na waamini sana kwenye kuishughulikia nyumba yangu. Nashukuru Mungu. Shabani uko vizuri sana.
Naam, naam.
Kwa swala la kuletea watu hapa wapange. Sasa ninachokuomba, likitokea tatizo, bora unipigie simu uniambie.
Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Chochote kitakachotokezea msisite kunijulisha. Mke wangu ni mjamzito na ni lazima niende huko nikakae naye kwa sababu kuna masuala tofauti ya kumshughulikia. Kwa hiyo baba, jitahidi sana kwenye swala zima la usafi. Tena tusije tukabembelezana kwenye swala la kodi. Tarehe zikikaribia tu mpunga wangu uingie.
Baba, mimi kwa hilo nakushukuru sana. Na kwenye swala la usafi baba, usiwe na shaka hata kidogo. Mimi kwenye swala la usafi kote najulika. Sema sharti ambalo lengonga ni sharti moja tu kwenye swala la ntunke. Mimi baba ntunke wangu twegombana. Lakini ikitokezea siku kamisi mwenyewe kujacheza karata, basi humwita. Sasa itakuwaje hapa na kushaniambia swala la wanawake wasio ndani?
Mimi sijakukataza kwamba mtu ambaye yupo kisheria kuja humu. Lakini maswala tena ya mambo ya kuchukua wanawake huku na huku, nyumba yangu moja mkaifanya sehemu ya starehe, sitaki.
Kwa hilo baba ondosha mashaka. Kwa hilo ondosha mashaka baba. Sawa? Kwa hilo nakushukuru sana baba. Asante sana bana. Haya, nakushukuru sana, nakushukuru sana bana. Na nakushukuruni bana vijana. Hongereni sana, sawa?
Saizi mama.
Kuanzia leo wewe sio mke wangu tena. Nimekuacha talaka 3.
Kwani mimi nimekukosea nini?
Oh, hapa hamna makosa. Yaani mimi na wewe ni basi. Chukua kila kilicho chako mamangu, nenda kwenu, mimi nimekuchoka.
Mume wangu huna hata huruma na mimi. Juzi tu nimetoka kwenye matatizo. Leo tena matatizo mengine.
Huruma? Sasa mimi huruma na talaka yangu inahusiana na nini? Chukua mabegi yako, fungasha vilivyo vyako mamangu, nenda. Bobi hanaga maneno mawili mawili, akiamua kaamua. Saini tayari nimesha saini. Chukua kila kilicho chako mamangu, nenda zako.
Basi kama nimekosea naomba unisamehe mume wangu.
Wewe unanielewi. Nakupa masaa hayo matatu. Mimi nimemaliza. Humu ndani nisikukute. Chukua kila kilicho chako, nenda kwenu. Na nisikukute humu.
Nipo tayari kuangamia, ila nisikose penzi lako. Nakupenda na kuhitaji katika maisha yangu. La, la.
Bwana mkubwa mie kuitia vano eh? Nakona kimya. Unanyambia chochote au unampigia simu?
Yaani unazungumzia kuhusu elimu?
Ndio jambo tumaliziana eti.
Bwana yaani siku mbili tatu hizi nilikuwa niko busy sana. Kuna mambo kidogo yaliingiliana. Lakini nashukuru, nilisema nikufuate, lakini vizuri kwa kuwa umenitafuta wewe. Nimefikia sehemu nzuri sana. Umenitoa gizani, sasa hivi umeniingiza kwenye mwanga. Yule binti anajua kufundisha.
We.
Yaani yule binti ni mwalimu hasa. Nikisema mwalimu basi namaanisha.
Mimi nikwambia yule ndio kitu na boxi, nkuka kitu hakika hasa. Yule ndio teacher Jack. Kwa kusomesha yule we. Kawaoda sana.
Nje ya kunisomesha masomo ya kujua kusoma na kuandika, lakini pia kuna masomo mengine alikuwa ananipa ziada ili kunijenga kwa bora zaidi.
Unataka kuniambia kwamba nje ya masomo mnayosomeshana kuna mambo mengine mnapenda?
Usijali, vyombo vyako nitahakikisha vitakuwa sehemu salama, wala usiwe na wasiwasi.
Asante sana, nashukuru.
Kwani unaelekea wapi?
Mimi naenda kwa bibi yangu, Sema ndo mambo yamekuwa ya hafla. Nikipata usafiri nitakuja kuvichukua vyombo.
Kwani bibi yako anaishi sehemu gani?
Anakaa hapo Bububu, sio mbali.
Umeshaanza kufikiria mambo yako haya.
Miwe nkutambu mara kunaletea mambo yako ya usharukani we. Ukajiravusha lavusha valia tena masomo njo kushne.
Mimi ni mtu mzima ambaye najielewa, siwezi kufanya hivyo vitu.
Kama ja hivyo sawa, unachakigwa usome bwana. Utambue kwamba ino dangerous, dangerous. Na ukaambiwa kwamba ino no end, no end. Hapo ndio kuchawa kumefikia lengo.
Lengo langu lipo katika elimu, siko katika mambo mengine.
Sawa sawa.
Basi sawa, mimi nikupe nasaha ndogo tu mdogo wangu. Kwa unapokwenda epukana na vishawishi. Vishawishi sasa hivi vingi duniani, na alafu ukitizama maradhi ni mengi, na kuwa mjane sio mwisho wa maisha. Wala usije ukajipa stress ukasema ndio nishakuwa mjane ukaona ndio mwisho wa maisha. Hapana, Mungu atakupa riski nyingine. Umenielewa?
Nimekuelewa dadangu.
Basi haya sawa, mimi nakutakia kila la heri tuko uendako.
Sawa basi mimi niende.
Nitakupa zawadi kwa wema ambao umenitendea.
Hapo sasa kuchatenda mambo ya maana. Hapo kwenye zawadi kuchatenda mambo ya maana. Zawadi gani hiyo?
Nitakupa japo 5,000.
Okay, 5,000 kwani minyiwa mwana kele?
Basi nitakupa 15,000. Hapo vipi?
Hapo da. Ukanka 15,000 kidogo mambo yanawa mpwito mpwito. Tena basi tunachakigwa tutende graduation. Ukamaliza kusoma natenda graduation valia tunakata kijikeki kidogo, tunakuvisha kikofia na kijijoho, tayari kumemaliza kusoma.
Graduation gani ya watu wawili rafiki yangu?
Weye hata kama mtu mmoja, ili mradi tu tuhitimishe kwamba we kumemaliza kusoma.
Yaani yule binti yuko vizuri. Amenipa mafunzo kuliko wa form 6.
Unakona mambo yao ndio sasa kwenye oko kumesema form 6. Safi kabisa form 6.
Form 6.
Jitahidi yule mwanafunzi hana mashaka yule.
Kabisa kabisa.
Yule kwa kusomesha tu watu ya hivyo hana mashaka. Ni mtamu mie.
Basi sawa, nimesema nije mara moja hapa kwa sababu nilikuwa niko busy, lakini nashukuru tumeshaonana. So tutaendelea kuwasiliana zaidi.
Basi we kinachokuendelea umpigie simu. We kama kuna wahi shughuli zako. Haya bwana.
Sasa Mayugwa, tutakuja kuonana.
Basi hamna shida.
Tushaja kuonana.
Tutaja kuonana.
Baadaye basi.
Haya. You know bwana, mambo yake kisharukani kilia. Ukakiona chepesi chepesi.
Fafa, karibu sana, hapa ndo nyumbani. Hapa naishi mimi na bibi yangu tu. Nilipokuwa mimi sipo, nimeolewa, bibi yangu yuko hapo peke yake.
Nimefurahi kupajua pazuri sana. Lakini sasa umerudi?
Sasa hivi niko naye. Sasa alikuwa anamalizia kuswali, ngoja nikamwangalia kama shamaliza aje.
Sawa. Hamna shida.
Anakuja.
Naam mama, nimeitikia wito wako.
Asante, nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Wito wangu niliokuitia hapa. Nasikia mwanangu, siku hizi umekuwa na tabia mbaya mpaka unafikia kumpiga mkeo ukampa na talaka 3 papo papo. Ilikuwa kuwaje?
Hakuna kisa chochote kile mamangu, ila ni ujana tu ndio ambao nimeuendekeza kwa muda mfupi, lakini kumbe ni athari kubwa kwenye maisha yangu, na sikuyajua hayo mapema, ila ningeyajua mapema yote haya yasingetokea. Ila naomba unisamehe sana mama.
Kuna wageni au kuna mgeni?
Shikamoo bibi.
Marahaba babu.
Bibi, huyu ndio yule Fafa nilikuwa nakuhadisia. Kanisaidia sana. Sasa leo kasema nataka kuja kukusalimia.
Kaja salimia mimi. Mjukuu wangu nye. Natoka mbali na mimi nilikuweko huko huko nye.
Sikaja kukusalimia.
Haya babu, karibu.
Asante bibi, nishakaribia.
Fafa, huyu ndio bibi yangu anaitwa Bitatu. Ndiye alionilea tangu mdogo.
Nimefurahi kukufahamu bibi.
Inshallah tena mie nimefurahi kwa kunisaidia kumtoa katika yule jasusi, maana alikuwa na jasusi huyo we. Basi kila nkaja nkasikia roho naumia. Kwa hivyo nakushukuru mwanangu.
Mke kapata ujauzito, ukampiga mpaka akajifungua. Kafa mtoto hakupona. Unaona ni kweli hiyo ni haki? Umemtendea haki?
Hapana, sijatenda haki, ila kiubinadamu mimi nimkosa sana, na nimemkosea hata yeye mke wangu, na sijui bilisi gani ambaye alinikaa kwenye kichwa mpaka nimefikia hatua hii, ila nisamehe sana mama.
Halafu vigenge vinawaharibu mwanangu. Ukienda ukisikiliza maneno ya vigenge na kwenye mabangi yenu huko, unaona he, nimefika. Kumbe hujafika mwanangu. Sivyo hivyo.
Ni matatizo tu ya kidunia mamangu.
Matatizo ya kidunia.
Ndio.
Kila anohitaji kusaidiwa, fanya kama ulivyo mfanzia huyu, sio umfanzie huyu tu, msaidie kila mwenye shida, unaweza kuitatua, mtatulie. Umesikia babu?
Usijali bibi, sisi sote binadamu, unatakiwa umsaidie mwenzako kwa kile ambacho anakihitaji kama una uwezo nacho, na inshallah nitajitahidi kwa kile ambacho nina uwezo nacho, basi nitatoa.
Kwa hiyo babu, karibu hapa ndo nyumbani. Usiku, jana, asubuhi, ukana shida ndogo ndogo, njoo, kubwa siwezi. Shafahamu mwanangu. Haya, kwa hiyo karibu.
Haya,
Basi haya bibi, mshaona naweza ukaenda kuendelea.
Haya, mimi nakunja nguo huku niweke vizuri.
bibi yako na maneno mengi.
Hana shida bibi yangu, si unamwona?
Ah, wewe umerisi kwake kumbe.
Mwanangu, naomba unisikilize kwa makini sana, halafu na ya kuingia akilini. Ukiendelea kuwa na hao hao wanawake zako, itakuwa mie si mama yako tena. Uzidi kuendelea na hao hao wanawake zako, maana huna thamani na mimi mama yako. Na si hivyo tu, uhakikishe unaenda kwa yule mwanamke ukamwombe msamaha akusamehe. Na kama ile nyumba inakupa jeuri na ikodisha yote, nione utafanya nini.
Mama, usifanye hivyo.
Unaambia nini? Toka. Muone watoto wa siku hizi wana adabu, kichwa kama foronya ya wazungu. Hala! He, watoto wanaendekeza magenge. Ha! Watoto ya siku hizi ukiambia hayasikii. He? Yanaendekeza magenge, yanaendekeza nini sijui. Ah!
Shaka, ng'ombe akivunjika mguu malishoni hurejea zizini. Sasa mimi mdogo wako tayari nimeshavunjika mguu na ndio maana nipo kwako. Yaani sasa nimefuata ushauri tu kwako. Naomba hebu unishauri nifanyeje katika hili. Kwa maana mama yangu mzazi amenikataza kuhusu wale wasichana, endapokuwa nitakuwa nao ama nitaongozana nao popote pale, basi mimi sio mama yangu na wala yeye mimi sio mwanaye, na yupo tayari kuniachia radhi kwa sababu ya wale wanawake. Kwa hiyo kakaangu, naomba ushauri wako, hebu niambie ndugu yako nifanye nini katika hili.
Maana kichwa changu sasa
Bobi, mtaka nyingi na saba hupata mwingi msiba. Nakumbuka niliwahi kukaa chini na wewe na nikazungumza na wewe vizuri sana, lakini kila nilichojaribu kuzungumza na wewe ilikuwa ni sawa na mbuzi kumpiga gita. Ulikuwa hutaki kunisikiliza ushauri wangu. Ona yaliyokukuta sasa.
Kiukweli Fafa, najaribu kufikiria ni kitu gani nikulipe kwa wema ulionifanyia.
Wema si biashara, na kila ambacho nimekifanya kwako nimekifanya kwa moyo wangu wote, na sihitaji kulipwa. Ingelikuwa nahitaji kulipwa, ningelikwambia tangu mwanzo. Ondoa shaka,
Asante sana. Alafu ningependa kukuomba kitu kama hutojali.
sijali. Kuwa huru, chochote kile ambacho najisikia zungumza, mimi nipo hapo kwa ajili yako.
Nilikuwa nataka nikimaliza eda uje kunioa.
Kweli? Yaani unaongea kutoka moyoni mwako kabisa.
Alafu mahari yangu itakuwa ni msahafu tu, sitaki hata pesa yako.
Jua rafiki yangu, ni kweli sana ambayo unayazungumza, na mpaka sasa napitia nyakati ya kujifunza sana, na bado naendelea kujifunza mengi zaidi ya haya ambayo yananipitia sasa. Lakini labda mimi nikwambie kitu. Hivi wewe hauwezi kutoka hapa kwenda kuniombea msamaha kwa mke wangu pamoja na wazazi wake? Sababu mimi nimekosea, ni mwanadamu na sijaumbwa kwamba lazima niwe mkamilifu.
Yaani mimi nitoke hapa niinue mguu wangu nikakuombee wewe msamaha, tena isitoshe kwao. Ah, hicho kitu hakiwezekani na hakitowezekana.
Kiukweli Mr. Shaka, nawachukia sana wale wanawake. Yaani wameyafanya maisha yangu kuwa kama chizi kakosa nguo. Yaani hapa nilipo najiona kama nimepoteza kila kitu katika hii dunia. Sina thamani ya chochote kile. Alafu isitoshe wale wanawake wameniachia ugonjwa wa gono. Yaani kama Mwenyezi Mungu mke wangu nimemwacha, sikufanya naye chochote kile.
Hayo maradhi ni yako mwenyewe. Unajua kama kuna vitu vingine ni vya kujitakia, umeataka mwenyewe. Kama ungelitulia kwenye ndoa yako, hayo maradhi yasingelikupata.
Yaani najutia maisha yangu mimi mwenyewe. Nimeua kiumbe changu mimi mwenyewe. Alafu hata kukizika sijakizika. Sijakiona hata sura yake. Yaani kiukweli naumia sana. Alafu jingine, yaani wale wanawake nawachukia sana. Nimemsahau hata mama yangu mzazi ambaye amenitoa tumboni miezi 9. Ukiachana na mwanangu, mimi sio baba na wala sio baba bora. Sifai kuitwa baba bora kwa sababu ya kukiua kiumbe changu. Yaani mimi ni baba katili.
Labda kama unaweza kwenda kwa yule mwanamke kwao kwenda kuomba msamaha, basi wewe nenda, ila kwa hapo mimi sina msaada.
Nimekuelewa na nitajaribu kwenda kwa wazazi wa yule mwanamke. Nikajaribu bahati yangu. Kama nitafanikiwa sawa. Ila mke wangu alikuwa ananipenda sana na alikuwa ni mwanamke bora zaidi ya wanawake wengine. Ila tayari nimeshapoteza na sijui kama litarudi. Bobi, nimeamua kubadilika sasa.
Kadri ulivyokuwa ukinisaidia nilikuwa nazidi kukupenda.
Hii kwangu ni zaidi ya bahati ya mtende kuota jangwani. Yaani hii nimepanda shilingi alafu nimevuna dhahabu. Nimefurahi sana. Na ili kwangu sio ombi. Nimepata bahati, lazima nitumie vizuri. Alafu najua wewe ni mwanamke mzuri sana. Unastahili kupendwa, kutunzwa na kuthaminiwa kama mke. Kwangu mimi upendo ndio kitu ambacho kitatawala na si vinginevyo. Kuwa huru mami, nitakuoa.
Asante sana, nimefurahi kusikia hivyo. Sikutegemea kama ungelichukulia hivi.
Unataka nichukulieje bahati kama hii? Nichelewe tena? Wanasema chelewa chelewa utamkuta mwana sio wako.
Waswahili hao sasa. Bahati imekuja sehemu sahihi, bahati imekuja sehemu salama, na ninavyojua kutumia bahati, ninavyojua kutumia nafasi, hilo limeisha. Ikimaliza eda tu lazima nikuoe.
La, la. Nipende, nitunze, moyo wangu unakutaka wewe,
Odi. Odi.
Karibu, pita, uko wazi huu.
Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Kwema.
Hapa salama. Karibu.
Sasa bibi, mimi nimekuja kwa jambo moja tu. Jambo lenyewe ni kukuomba radhi.
Hiyo mie. Haya, tukirana nini babu?
Mimi bibi hapa naomba unisamehe kwa yale yote ambayo nimekosea, na nitake radhi kama mwanadamu. Kwanza mimi sijakamilika, na kila mtu Mwenyezi Mungu kamuumba na udhaifu. Mimi ni dhaifu, ni mwanadamu dhaifu, nimeumbwa kwa udongo na sikukamilika, ila nimetambua makosa yangu kupitia yale yote ambayo nimemtendea mke wangu. Hivyo bibi, mimi niombe msamaha tu kwako kama mwanadamu, kama mjukuu wako, kama mtoto wako.
Hiyo wewe sasa. Kuja kumwomba msamaha mie na mwanangu.
Dhumuni langu ni kwamba nirudiane na mke wangu kama vile mwanzo.
Babu wewe. Ina maana urudiane na mkeo, uchukue mkeo. Kwani umemwacha talaka ngapi?
Talaka 3.
Basi si upumbavu huo babu. We mtoto wa kiume, ndo pale mnapoambiwa mkataka kuoa mkasome kwanza. Mtu humu ulimwenguni mwetu, shanifahamu, haachwi talaka tatu kaja ukarudia hata siku moja. Kwa hivyo haya ndo yeshakwisha mnavyoona mie, yesha na maji yakamwagika hayazoleki, isipokuwa tu siku kuna utaalamu wa kupiga deki, lakini hutoyapata yale uliyoyamwaga, yatakuwa machafu, yatakuwa kidogo. Kwa hivyo babu, hapa wende zako, huna gamke. Sawa? Haya, tena wende zako.
Sawa bibi, nimekuelewa, ila naomba unisamehe.
Kwa hilo babu, hapana shada, ushafahamu, hapana shada wala dhuma. Umenifahamu? Nimeshakusamehe, tukakutana njiani uniamkie, kama una pesa ya tumbaku unigaie, mimi napokea. Sawa? Pole babu, pole. Mapenzi mtoto yesha nini pale alipokuwa akampiga akamsokota akamwona si mwanamke, sasa namtaka mke wangu, labda ukuti. Pana mke hapo.
siwezi kurudia kosa, nisamehe kipenzi changu, oh, nihurumie moyo wangu we, moyo, moyo.
Ujanja wangu kumbe ulikuwa ni ujinga.
Bahati uliyokuwa nayo sasa sitegemei kama unaweza kuja kuipata tena.
Majuto sasa amekuwa ni mjukuu. Nimemkosea sana mke wangu na mama yangu. Kweli nimeamini Huwezi kujua thamani ulichonacho hadi kikutoke. Bobi, sasa nimeamua kubadilika. Ewe Mungu nisaidie.
Yeah. Ah, haikuwa dhamira yangu kukosea, ila ndo hivyo makosa tumeumbiwa. Natamani nikuombe samani mke wangu, makosa mengi nimekutendea. Mchepuko, oh, mchepuko, ah, mchepuko, ah, mchepuko. Siwezi kurudia kosa, nisamehe kipenzi changu, oh, nihurumie. Mapenzi upofu, na kwako leo sioni, mapenzi uziwi, kwako sisikii, nipo tayari kuangamia, ila nisikose penzi lako.